Ya, ni mimi.
Umefanya vizuri kuja kunitembelea.
Kuna kitu nilikuwa nimekuja nikuambie, ilikuwa ni lazima ningekuambia. So ndio maana nimeona nikuje nikueleze.
Niambie basi.
Nilikuwa nimekuja kukueleza, unajua wewe ni rafiki yangu wa kufa kupona. Sasa ni siku ya karibu 4 hivi, mzee wako amekuwa akinifuata, akinifuata, nikaona hii si vizuri, lazima nikuje nikueleze kama wewe rafiki yangu.
Mzee wangu?
Ya, ni yeye.
Sioni kama mzee wangu anaweza kufanya maneno kaa hayo. Wewe ni kama umejitembeza bure, umekosa cha kuja kuniambia, ndio ukuje unipotezee wakati nikiwa nafanya kazi yangu.
Ni sawa, sijakuja kwa ubaya dadangu. Wacha akinipigia simu, nitamkubali aje kwangu. Alafu nitakuita ukuje udhibitishe. Kwa heri.
Hey, Kerubo.
Ya?
Nataka kwenda kazi ba.
Niambie.
Sasa mimi nataka kwenda kazi. Hiyo pesa nilikuwa nimekupatia za zile, utajipanga nayo. Sawa?
Ni sawa.
Okay, ni sawa.
Haya.
Nashukuru, wewe shinda salama.
Haya.
Kuna nini leo?
Umetoka wapi?
Nimetoka kazini.
Kazini, hebu kuja hapa.
Ni shida gani?
Hii marashi umetoa wapi?
Marashi gani tena? Koti nilifika kazini nikatoa koti nikaliweka pale mahali tunaweka pa kawaida.
Kuna maneno nasikia. Mbona unachukua bibi ya wenyewe huko na mimi niko hapa? Ni nini yenye sikupei?
Bibi ya wenyewe yupi? Bibi yupi?
Ni nini yenye sikupei mimi?
Wewe umesikia maneno yapi? Haya mambo unaniambia ni ya upuzi kabisa.
Kerubo.
Ya?
Kidogo. Kerubo. Hii baridi iko huko nje. Hey, ni mingi.
Na tunasema baridi. Hata wacha tu kidogo. Si harufu ya kawaida iko hapo. Ni nini hiyo nasikia? Na saa hii ni saa ngapi? Ya? Toa miwani ndio uone. Saa hii ni saa ngapi nakuuliza? Saa hii ni saa ngapi? Na hiyo marazi umetoka wapi ukinuka hivyo? Umetoka huko nje kuwekeana chota alafu umerudi hapo ukiniambia nikupee chai. Ndio nikupunguzie chota ama nikuongezee nini chota? Si uongee, mbona uongei? Si naongea na wewe? Ama unajuanga yenye unafanya?